Unaposikia jina la Zinedine Zidane, Zizou, kuna matukio mengi sana ambayo lazima yakujie katika akili yako. Miongoni mwa matukio ambayo hayawezi kusahaulika kutoka kwa mkongwe kutoka nchini Ufaransa ni matukio makubwa matatu ambayo aliyafanya katika vipindi tofauti tofauti. Miongoni mwa matukio ni pamoja na lile la fainali za kombe la dunia zilizofanyika nchini Ufaransa mwaka 1998. Katika fainali iliyozihusisha timu mbili kubwa sana duniani ambao ni Ufaransa pamoja na Brazili. Katika fainali ambao Zinedine Zidane ndo alikuwa mchezaji bora wa mchezo, hivyo alisaidia timu yake ya Ufaransa kutoa taji hili nchini kwao na kuweza kuwabugiza Brazili ambaye ilikuwa na wachezaji wazuri kama Ronaldo de Lima, Ronaldinho, akina Cafu pamoja na Dunga, jumla ya magoli 3-0. Hilo ni tukio la kwanza ambalo haliwezi kusaulika kutoka kwa mkongwe huyu kutoka nchini Ufaransa. Tukio la pili ni la mwaka 2006 katika fainali zilizofanyika nchini Ujerumani. Katika mchezo wa fainali ambao uliwakutanisha wababe hawa kutoka Ufaransa na timu ya taifa ya Italy. Hizi ni fainali za kombe la dunia ambazo zilifanyika nchini Ujerumani. Katika fainali hizi Zinedine Zidane aliweza kuzawadiwa kadi nyekundu kwa tukio ambalo alimfanyia Marco Materazzi kutoka Italy kwa kumpiga kichwa. Hivyo Zidane aliweza kuikosti timu yake ya Ufaransa na kuweza kupoteza mchezo huu licha ya kufunga goli la penalty katika muda wa dakika 90 ambapo alifuatia timu yake ya Ufaransa goli la kuongoza na baadaye Waitaliano waliweza kusawazisha na kuwa 1-1. Hivyo waliingia katika kipindi cha penalty na Ufaransa kuweza kufungwa jumla ya penalty 5-3. Hilo ni tukio la pili ambalo haliwezi kusaulika kutoka kwa mkwengo huyu. Tukio la tatu ambalo ni kubwa zaidi, wakati anainoa au anakinoa kikosi cha Real Madrid Los Blancos kutoka nchini Uhispania, na kuweza kuwasaidia wakongwe hawa kuweza kutoa taji la UEFA Champions League, ligi kubwa kabisa barani Ulaya kwa nyakati tatu mfululizo, kutoka mwaka 2016, mwaka 2017 na mwaka 2018. Juzi tu Mei 26 aliweza kusaidia timu ya Los Blancos Real Madrid kutoa taji hili kwa mara ya tatu mfululizo katika mchezo uliofanyika katika jiji la Kiev nchini Ukraine, ambapo walikutana na majogoo Liverpool na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Ni baadhi ya matukio makubwa sana ambayo huwezi kuyasahau ukimsikia au ukilisikia jina la Zinedine Zidane Zizou, ambapo jana jioni aliweza kutangaza rasmi kwamba anaachia ngazi kuwa kocha wa Real Madrid, na leo asubuhi kuna habari ambazo zimetrend kwamba tayari ameshaweka mkataba akitumikia timu ya taifa ya Qatar hivyo mpaka 2022, licha ya kuonekana kuwa ni kipenzi cha wachezaji wa Real Madrid pamoja na rais wa timu ya Real Madrid, hapa namzungumzia Perez. Kuna baadhi ya wachezaji wa Real Madrid wameweza kuandika jumbe mbalimbali kupitia peji zao za mitandao ya kijamii kwamba kuumizwa na hiki kitendo cha Zinedine Zidane Zizou kuamua kuondoka katika klabu hii kubwa kabisa duniani. Miongoni mwao ni pamoja na Cristiano Ronaldo, mchezaji bora kabisa wa nyakati tano duniani. Ameweza kuandika katika akaunti yake ya Instagram na kusema, "I'm just proud to have been your player. Mister, thank you so much." Amemaliza hivyo Cristiano Ronaldo. Mchezaji mwingine ni Sergio Ramos ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba kuumizwa na kile kitendo cha Zidane kuondoka katika klabu hiyo na kusema kwamba "Mister, as a player and now as a coach, you decided to fire him at the top. Thank you for 2.5 years of football work, love and friendship. You have learning, but your legacy and indelible. One of the most successful chapter in the history of our beloved Real Madrid. As a player and a coach, you have decided to say goodbye at the top. Thank you for 2.5 incredible years. Your legacy will never be erased. One of the most successful chapter in the history of our beloved Real Madrid." Mchezaji mwingine ni Marcelo kutoka nchini Brazil, ameweza kuandika kwamba "Mr. Zinedine Zidane, I have learning a lot by your side. I have enjoyed as a child every training, every part, every talk and every counsel. Thank you very much for everything. You are very special to me. You have made history with your work, your dedication, love, passion, especially with your humility. Thank you for everything. Marceline," alafu kaweka emoji kama analia hivi. Mchezaji mwingine ni Rafael Varane ameandika "Mr. Class, An example of very high level, both professional and personal. Thank you for everything. Respect, humility. Amemaliza hivyo, huyu ni Varane. Vile vile mchezaji mwingine ni Luka Modric amesema, Mister, it was huge privilege to work and learning from you. This time will you be remembered forever. Grateful for everything and wish you all the best. Masi Zinedine Zidane. Mchezaji mwingine ni Karim Benzema ameandika, what an honor to have involved under the order of great man like you. Thank you Zizou. Mchezaji mwingine ni Casemiro ameandika, I have no word to thank you for everything you have done for this wardrobe, for Real Madrid and for the Real Madrid. It has been a pride and privilege to have my idol as a coach. Hawa ni baadhi ya wachezaji wa Real Madrid ambao wameweza kuandika jumbe mbalimbali kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kuonyesha kwamba kuumizwa na hiki kitendo cha Zinedine Zidane kuweza kuondoka katika klabu hii ya Real Madrid kwa muda ambao wao hawakutarajia. Bana, katika ishu nyingine ambayo inahusu ligi ya mpira wa kikapu, ikiwa ni mwendelezo wa kumtafuta bingwa wa ligi hiyo ya NBA nchini Marekani. Alfajiri ya kuamkia leo umeweza kupigwa mtanange mmoja wa kukata na shoka ukiwakutanisha wakali wawili, mkali mmoja kutoka Western Conference na mkali mwingine kutoka Eastern Conference. Western Conference tumeweza kuwakilishwa na Golden State Warriors, huku Eastern Conference tukiweza kuwakilishwa na Cleveland Cavaliers. Na katika game ya ufunguzi ya fainali hii ya kumsaka bingwa wa NBA imeweza kuchezwa game katika uwanja wa Oracle Arena, nazungumzia Oakland, California, uwanja unaomilikiwa na Golden State Warriors, ambao tunatarajia game mbili kufanyika katika uwanja huu, alafu tutahamia Ohio katika uwanja wa Quicken Loans Arena, uwanja unaomilikiwa na Cleveland Cavaliers. Tutacheza game mbili, tunarudi tena Oakland katika dimba la Oracle Arena, tutacheza game moja, tutarudi tena Quicken Loans Arena, tutacheza game moja, alafu tunamalizia Oracle Arena. Hivyo tutakuwa tumekamilisha game zetu 7 katika fainali ya kumtafuta bingwa wa NBA kwa wakali hawa wawili, mmoja kutoka Western na mwingine kutoka East. Mpaka Juni 17 bingwa wa NBA atakuwa kapatikana, lakini tunajua ubingwa huu mnashikiliwa na Golden State Warriors akiwa amebeba ubingwa huu kutoka mikononi mwa Cleveland Cavaliers.